Na wastaafu na waajiriwa walio na haki ya kulipwa fidia wanatazamiwa kupokea pesa baada ya Rais William Ruto kutangaza kutolipa ushuru kwa malipo ya uzeeni na kiinua mgongo. Ruto, ambaye aliongoza nchi katika kuadhimisha sherehe za 60 za siku ya wafanyikazi jijini Nairobi, pia alifichua kuwa waajiriwa sasa watahitajika kisheria kudai punguzo la ushuru la wafanyikazi, huku akiwasilisha marejesho ya kodi ya mapato ya mishahara kwa mamlaka ya ushuru nchini KRA. Blue Ismail Hassan na maelezo ya kina kuhusu motisha za Rais Ruto kwa wafanyikazi na biashara zinazolenga kuimarisha malipo yao.
Sherehe ya Labour Day ya mwaka huu huenda ikaleta nafuu kwa wafanyakazi wa Kenya ambao kwa muda mrefu wamelalamikia kukandamizwa. Hii ni baada ya Rais William Ruto kuwataka waajiri wote kutimiza amri ya kuongeza kima cha chini cha mshahara kwa angalau 6%.
We cannot be prosperous if we don't make the right decisions. We cannot develop if we make the wrong decisions. We must make the right decisions for the country to grow. And I want to promise the people of Kenya that I will always make the right decisions to make sure that Kenya makes progress.
Rais Ruto pia amewahakikishia wafanyikazi nafuu katika mishahara yao, akiwataka waajiri kufanya misamaha ya kodi ya moja kwa moja kutoka kwa kodi ya kadri ya mapato katika mshahara wa msingi badala ya mshahara wa jumla, jinsi tu wafanyikazi walivyomwomba rais.
Notably, to improve workers' take-home pay, employers will now be required to apply eligible tax relief and exemptions directly when calculating pay as you earn, a significant shift from the current system where such reliefs can only be claimed from Kenya Revenue Authority.
Zaidi ya hayo, Rais Ruto amewahakikishia wafanyikazi mpango bora wa kustaafu, akisema kwamba wafanyikazi wa umma na wa kibinafsi watapata msamaha wa ushuru kwa malipo ya pensheni na kiinua mgongo. Rais Ruto pia kwa mara nyingine alisifia mpango wa kuweka akiba wa mfuko wa taifa wa hifadhi ya jamii NSSF.
All pensions and gratuity payments for both the public and private sector will now be tax exempt.
Rais Ruto pia amesema kwamba hakuna mfanyikazi wa viwanda vya sukari atakayeachishwa kazi baada ya kukamilika kwa kukodishwa kwa viwanda vitano vya sukari kwa makampuni binafsi.
That after retirement, all workers will have a decent livelihood and they can have a good measure of pension and also make sure that they can have monthly income coming from their hard-earned savings when they had the energy to work.
Rais Ruto katika hotuba yake pia amewapongeza wafanyikazi kwa juhudi zao katika kukuza uchumi na kusifia mpango wa kazi za ughaibuni. Akanadi mswada wa fedha wa mwaka 2025 na pia akaahidi kuhakikisha kwamba kanuni za shirika la kimataifa la kazi ILO zinafuatwa nchini.
G4S. Mnafanya vizuri, barua zinafika kwa wakati unaofaa, hakuna kuchelewa.
Ismail Hassan, Runinga ya KU.